Hali yako wewe mpenzi msikilizaji ambaye umepata fursa ya kunifuatilia kwa siku ya leo, tunaendelea na simulizi yetu ya D.I.GP Melissa ikiwa ni sehemu ya 6. Bila shaka ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Rashid Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inapatikana kwa njia ya sauti katika kurasa zetu za Simulizi Club. Mitandao yote ya kijamii tunatumia jina hilo hilo, Simulizi Club. Mpenzi msikilizaji, naamini utanipa sikio lako kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa simulizi hii. Wengi watatamani kujua nini kilijiri, nini kiliendelea. Karibu. Sasa tabia mbaya gani jamani nawe? Usishuke. Ukute kibaka ishaingia ndani, ngoja nikatizame. Sawa, kuwa makini. Hayo yalikuwa ni maongezi kati ya Manswiti na Rebeka. Manswiti alimbusu mdomoni kisha akamwambia usijali, alafu akashuka kwenye gari. Rebeka alishika lipsi zake na kucheka cheka tu. Manswiti alirudi baada ya sekunde kadhaa na alienda kumfungulia gari, na hapo Penina alifika akiwa na Sabato. Manswiti alimnyakua Rebeka kwa kumbeba na kumpeleka ndani. Sabato naye alienda akamfungulia Penina mlango wa gari. Vipi? Nikubebe kama yule? Hapana, asante. Alijibiwa hivyo na haraka haraka Penina alielekea ndani kwao. Sabato alimfuata nyuma akiwa amekunja ngumi yake kwa hasira. Vua nguo. Ilikuwa ni sauti ya Manswiti akimwamuru Rebeka huku akifungua vifungo vya shati lake refu na kuvikunja. Nivue nguo za nini? Aliuliza Rebeka huku akificha kifua chake. Vua nguo nikakuogeshe. Uone ulivyo vibaya huko usoni. Nitamwogesha mwenyewe, asante kwa kuonyesha kujali, alidakia Penina. Lakini namuogesha nashukuru Manswiti, ila nitamuogesha mwenyewe mdogo wangu. Kwa nini mniogeshe? Mimi naweza kuoga mwenyewe. Unaona Chaote ni mbishi sana, ndio maana nikasema nimuogeshe mwenyewe. Chaote? Aliuliza Penina kwa mshangao. Nimekwambia usiniite mimi hilo jina. Wewe ni Chaote wangu, nitakuita hivyo siku zote. Usiniite, nimesema. Nakuita. Mdogo wangu sio Chaote. Kwa ninavyomfahamu mimi, hajawahi hata kuguswa na mwanaume wala kuingia na mwanaume yote kwenye mahusiano. Kwa nini umuite hivyo? Oh, kwa hiyo unataka kutuambia ndugu ni mali safi kabisa, hajachovya chovya hivyo? Lakini nikikumbuka vizuri, jana usiku kama vile mimi na yeye. Nini? Nini? Aliuliza Rebeka macho yakiwa yamemtoka kweli kweli. Rebeka, tayari umetoa? Swali hilo lilimtoka Penina. Umetoa mjinga wewe, mama alisemaje? Sijatoa dada. Umetoa? Sijatoa. Ametoa na kuapia. Kamuogeshe uone, alikazia Manswiti akimwambia hivyo Penina. Dada, huyu ni mwongo, mimi nipo kama wewe hivyo hivyo. We, ngoja. Kwenye wote mko sildi? Manswiti aliuliza hivyo. Nani kasema? Hamna, alijibu Penina kwa hamaki. Wow, mama mkwe kalea jamani. Hey, sasa hapa nianze na nani? We fala, achana dada yangu, alijibu Rebeka na kusimama mbele ya dada yake. Niridhishe sasa ili nisiende kwa dada yako pia. Manswiti, kuwa na heshima kwa Penina. Ni sawa kutaniana na Rebeka, lakini hauna umri wa Penina wewe, muheshimu, alizungumza Sabato na kutoka nje. Mfuate basi shemeji yako, mimi nimuogeshe Chaote wangu. Embu na wewe nenda nje huko. Penina alimfukuza na mlangoni Manswiti alimnong'oneza. Aisee, usije ukamsugua sana ikatoka. Mimi bado sijaitoa eti. Hebu nenda nje.
Penina alifunga mlango na kucheka huku akitikisa kichwa chake. Amekwambiaje? Nikusugue vizuri ili usiwe na harufu. Mimi lini nilinuka? Huyu fala huyu. We mjinga Manswiti wewe. Penina aligeukia kwingine akicheka tu na alivyokumbuka yale maneno ya Sabato alivyomkataza Manswiti kumtania yeye. Taratibu alijikuta akianza kumpenda Sabato ambaye alikuwa shemeji yake, yani alikuwa mpenzi wa dada yake ambaye ni D.I.GP Melissa. Vipi? Majibu yametoka? Ndiyo, lakini kama ananichanganya hivi. Kivipi? Kwa sababu mbegu zilizopatikana hapa ni za mtu mmoja tu. Sasa kama D.I.GP Melissa aliingiliwa na mwanaume wake kisha akabakwa, si kulipaswa kuwe na mbegu za watu wawili? Alitupia kitita cha pesa mezani, aligeuka na kumtazama kwanza. Alikuwa akizungumza na nani? Alikuwa ni KY. Mtu yule wa maabara alitabasamu na kusema, "Ndiyo, naweza kuweka hata watu wanne ukitaka." Alikichimbia kitita chake mfukoni na kubadilisha matukio kwenye kompyuta, kisha akatoa na kuyaweka mezani. Futa hayo original. Aliyafuta na kumchekea KY, kisha KY aliondoka. Baada tu ya kuondoka, daktari aliingia kwenye system na kurestore lile faili. Alitoa flash yake na kukopi yale majibu pale. Baada ya hapo alifuta kabisa lile faili na kuchukua tape, kisha akaiweka ile flash chini ya meza katikati, huku akishinikiza kwa ile tape. Nikihitaji fedha zaidi basi nachomoa tu hii tape. Alijizungusha kwenye kiti. Embo, ngoja kwanza. Alitulia na kujiuliza. Ina maana Sabato ndio alomuua Melissa au sio Sabato? Huenda huyu muuaji ndio amekuja hapa? Hapana. Kama huyu angekuwa muuaji angeniua. Sasa kwa nini anipe hela na kuondoka? Kuna kitu hakipo sawa. Ngoja nifuatilie hili. Alichukua zile ripoti kisha akapeleka sehemu husika na kutoka. Alipozama tu ndani ya gari lake na kuketi, mlipuko mkubwa ulisikika huku ukivunja hadi vioo baadhi vya hospitali ile. KY alipiga simu kwa Sabato na kumwambia ameshamaliza kazi aliyomtuma. Manswiti alikuwa akibadilisha tu channel kama vile yuko kwake huku akinywa juice. Wecha wote. Alienda akagonga mlango wa chumba cha Rebecca baada ya kupita nusu saa akiwa hajatoka yeyote yule. Hawa wanafanya nini? Mbona hawatoki? Alirudi na kumuuliza nduguye. Mwanamke hutumia muda mwingi sana kujiandaa pindi mwanaume ampendaye anapokuwa karibu yake. Sasa wewe chaote wangu anajiandaa nini? Yeye ni mzuri tu tayari. Manswiti, tunaweza kuzungumza serious sasa? Kama ni kuhusu mimi na Rebecca sahau. Tambua nimetoka na dada yake Manswiti. Itakuwaje utoke na mdogo wake? Kuna shida gani hapo? Sijatoka na dada yake mimi, wewe ndio umetoka naye. Huyu binti hakupendi, anakutumia kulipiza kisasi. Hilo swala la ananipenda na hanipendi niachie mimi. Atanipenda tu, iwe kwa ombi au kwa kufosi. Utamfosije mwanamke akupende? Sio vizuri, hebu achana naye bwana. Bro, labda mimi ndo nikupe wewe ushauri wa bure. Umeshatoka na Melissa, huwezi kutoka na Penina tena. Kumbuka ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Ila kuhusu mimi na Rebecca inawezekana. Lakini bro, aliita Manswiti kwa ukali na kumstopisha kakake kuzungumza. Usiseme tena Rebecca anipendi mimi. Sitaki hiyo kauli. Inanikera. Alizungumza Manswiti na kupiga teke kochi. Vyovyote, ila nakwambia ukweli. Rebecca anakutumia tu ili kulipa kisasi ya kifo cha dada yake. Kwani anadhani mimi ndio muuaji. Rebecca, Rebecca, Rebecca. Aliita Manswiti kwa sauti kubwa na yenye hasira ndani yake. Rebecca na Penina walikuwa wakisikiliza mazungumzo yake. Nini wanapandisha sauti kwa nyumba za watu? Manswiti alimfuata kisha akampiga busu Rebecca aliyetulia tu. Unaona nimempiga busu na hajakataa wala hajanipiga kibao chochote. Inamaanisha ananipenda. Ghafla alipigwa teke la kushtukiza Na alitulia akiwa ametoa macho kweli kweli. Ni kweli nakupenda sana. We fala, hukuona pa kupiga teke isipokuwa huko kwa watoto? Mjinga wewe. Watoto gani? Tena usinibusubusu kila saa. Ngoja mama aje. Tena usinibusubusu kila saa. Sitaki. Ngoja mama aje. Namwambia tulichofanya jana usiku tena kwenye nyumba yake. Penina aligeuka na kumtizama Rebeka. Rebeka aliita kwa mshangao. Dada, hatukufanya sana, ni kidogo tu. Kwisha habari yako, alijibu Manswiti na simu yake iliita ikiwa ni mkuu wake wa kazi. Niwache, kuna mahali naenda. Mbona unaondoka haraka hivyo? Aliuliza Rebeka akimsogelea. Naenda kazini. Si unajua mumeo anamtafuta muuaji wa makamu wa rais. Hata kama ni wewe nitakukamata. Lakini sikupeleki ukiwa sildi. Nitakubonyeza kwanza ndo nikupeleke kituoni. Bye. Alimwaga Manswiti na kumsogelea Rebeka karibu, kisha akambusu kwenye paji la uso. Aliondoka na Rebeka furaha yote iliisha. Alirudi chumbani kwake akiwa mnyonge kweli kweli. Sebleni alibaki Penina na Sabato. Mimi sijawahi kulala na Melissa hata mara moja. Mara zote alisema ni bikra. Na nilimheshimu kwa hilo, nikisubiria tufunge ndoa, ila bikra yake ilikuja kutolewa mbele ya macho yangu na muuaji. Sabato alianza kulia baada ya kuzungumza hayo. Samahani, sipendi kuliongelea hili. Linaniumiza sana. Aliondoka haraka haraka akiwa anaficha machozi yake ya umbea mbele ya Penina. Penina alijikuta akimwonea huruma na kufurahia kauli yake ya kwamba hajawahi kulala na dada yake Melissa. Hapo aliamini hatakuwa na hatia ya kumpenda Sabato. Ngoja kwanza. Penina, unaamini mwanaume? Kwenye kikao chao walikubaliana hata tukiwafumania waseme sio wao. Sasa kwa nini unawaamini? Hayo ni maneno ya mwandishi, wala si maneno yangu jamani. Msije mkanihukumu bure. Tuendelee kusubscribe, kushare na kulike katika channel zetu za Simulizi Club. Mimi naamini utaelimika na kuburudika pia. Rebeka naye akiwa chumbani kwake huku akimkumbuka Manswiti. Huku upande wa Manswiti akawa akijisemea mwenyewe moyoni. Rebeka, sitamani uwe ni wewe. Naomba Mungu kwenye kamera kusiwe na picha yako. Manswiti aliongeza mwendo na kwenda mahali wanapokutanaga na jopo lake. Tumepata picha ya mtu ambaye tunamtilia mashaka kidogo, alizungumza William. Wa kike au wa kiume? Wa kike, alijibiwa na Bettina alitupa faili lenye picha mezani. Manswiti alimtizama na kutizama lile faili lilopo mezani. Alimtizama Abi na alikuta akimtizama. Alipeleka macho yake kwa Willy. Willy naye macho yake yalikuwa kwake. Okay, ni nani? Aliuliza bila kufungua. Kwa nini usifungue uone? Oh, unahofia atakuwa ni huyo wa warako, si ndio? Aliuliza Bettina na Manswiti hakujibu kitu zaidi ya kusogeza hatua zake akisogelea lile faili. Alichukua faili na kulifungua akitizama picha ni za nani. Anaitwa Aisha Kasim, ana umri wa miaka 21. Alipokuwa na miaka 18 alibakwa na kesi yake ilipelekwa mahakamani ila haikuwa na ushahidi wa kutosha. Hivyo mtuhumiwa aliachiwa huru. Nani ndo alikuwa mtuhumiwa? Makamu wa rais, alijibiwa Manswiti baada ya kupewa maelezo na Bettina. Inamaanisha yeye ndo kamuua makamu. Aliingia hotelini pale dakika 5 kabla ya kuuawa kwa makamu wa rais. Huenda chumba chake kikawa ndo kile kilichofunuliwa panzia. Kwa hiyo yeye ndo kaua, tumefunga kesi, alijibu Abi. Mimi hainiingia akilini kabisa. Dakika 5 katoka reception. Alafu akapata sehemu ya kufanya mauaji. Muda huo huo, kumbuka kuwa ameweka booking ya chumba. Alitetea William.
Na hili begi linaonyesha dhahiri kabeba zana. Sasa zilikuwa za nini? Aliuliza Abi. Mtuhumiwa yuko wapi? Huku. Alinyosha mkono mahali walipoweza kumhifadhi Aisha. Manswiti alifika mpaka pale akamsalimu. Hai, habari yako? Na hapa kwa jina la Mungu sikumuua, japo nilitaka kwenda kumuua, lakini sio mimi. Mimi sijafanya hivyo kabisa. Na hili begi waweza tuambia ni la nini? Aliulizwa na Abi. Ndio nimesema nilitaka kumuua, ila kabla sijamuua akauawa. Alizidi kujitetea Aisha. Sawa, tuashumu sio wewe. Hebu tuambie basi muuaji ni nani? Sijui, mimi sihusiki na hili. Huenda ni mtu mwingine kaua, alafu akanisingizia mimi. Mtu gani alijua kwamba unakwenda kumuua makamu wa rais siku hiyo na yeye akaenda? Aliuliza Manswiti kisha akavuta kiti na kukaa. Mimi sijui, kifupi mimi sielewi. Wewe bwana usipotezee muda. Tena usitake nikupeleke mahali husika ukaadhibiwe. Alilalama Abi. Mimi kwa kweli naona kama sio yeye. Kwa hizo dakika 5 afike na auwe, hiyo shabaha ya haraka hivyo kaitolea wapi? Aliuliza Willy. Naungana na William, alijibu Bettina. Samahani, mnaweza kutoka nje mkatupisha? Abi mletee maji anywe. Mimi? Aliuliza Abi akiwa anatizama wenzake. Alirusha mkono na kutoka. Manswiti alitoa kitambulisho chake na kutambulisha kwanza. Maji yalifika na Manswiti alimsogezea mezani. Aisha aliyawahi na kuanza kuyanywa kwa kasi. Taratibu utapaliwa, alisema Manswiti na kutoa kitambaa chake kisha akaanza kumfuta mdomoni. Aisha, aliita Manswiti kwa sauti ya upole iliyojaa chombeza ndani yake. Nataka tuongee sasa. Hebu tufanye mimi niamini kwamba wewe hujamuua makamu wa rais. Na kwa pia kakaangu sijamuua mimi. Hata sielewi kwa nini mmenikamata. Miaka 3 iliyopita nini kilikutokea? Aisha akabaki kimya bila kuzungumza lolote. Zungumza na mimi Aisha. Huenda kuna namna ya kusaidia hata kama umemuua. Aisha bado alibaki kimya tu. Kubaki kwako kimya hakutafanya wewe uonekane huna hatia. Zungumza. Miaka 3 ya nyuma nini kilitokea? Tukirudi upande wa Rebecca, Rebecca alikuwa amekaa tu chumbani kwake, message nyingi katika simu yake kwa namba mpya. Njoo WhatsApp. Hakutaka kujiuliza namba ya nani, bali aliingia WhatsApp kama alivyoelekezwa. Alikutana na picha kama 3 hivi na alizifungua. Picha zote zilimuonyesha Bettina na Manswiti, tena picha moja akiwa kitandani, huku Manswiti akionekana kapitiwa na usingizi na mkono wake ukiwa kifuani wa Bettina. Sawa, nimeona, nashukuru. Muda mwingine jitahidi kupiga picha akiwa macho, itanoga zaidi. Alirudisha majibu ya meseji hiyo na Bettina alijaribu kusoma ujumbe ule vizuri, kwani alitegemea kutukanwa. Naam, mpenzi msikilizaji, hata wewe mtu akikutumia picha au ushahidi wa mwanaume wako, mwambie sawa, nimeona. Kwa hiyo yani hebu mpe yale maneno ambayo hakikisha hawezi kuwa shetani katika ndoa ama mahusiano yako. Naam, Rebecca amefanya vizuri sana. Yaani kama mwanafunzi wangu Sali vile. Huyu mjinga amenijibuje mimi? Sawa, unajifanya mimi sijakuumiza eh? Alimtazama Manswiti akiwa amemkumbatia Aisha na kumpoza baada ya kusikia siku ya tukio lililoweza kutokea. Aliwapiga picha na kumtumia huku akimuuliza vipi, unahitaji video? Manswiti fala wewe. Alipiga simu moja na Manswiti aliacha simu yake pembeni tu ya meza aliyopo Bettina. Ilivibrate na Bettina aliondoka nayo baada ya kuona bado Manswiti yuko busy na Aisha. Hello. Vipi? Huamini kama ni yeye? Rebecca alikata simu na kuitupa kitandani kwa hasira. Bettina alifuta miss call ile na kurudisha simu ilipokuwa. Huyu binti hajahusika, mwacheni. Bosi, aliita Abi. Abi, ni vyema unyamaze. Aisha, twende kusindikize.
William alichangamkia ofa kwani ni mzee wa totos. Kapteni aliita Abi akihitaji kulalamika zaidi. Shh! Tafuteni muuaji, huyu siye. Manswiti alichukua simu yake na kuketi kisha akampigia Rebecca simu ambaye alikata. He? Alitoa sikioni kisha akatazama ni namba gani amepiga alafu akapiga tena. Simu ilikatwa na alistaajabu. Aliingia mtandaoni akachukua namba za SP Penina alafu akapiga simu. Hello? Yes, hello. Manswiti naongea. Samani, naomba umpe simu Rebecca. Manswiti naongea. Samani, naomba umpe simu Rebecca. Naona yuko mbali na simu yake. Okay. Manswiti alisikizia hatua za Penina kisha sauti yake. Rebecca, Manswiti anataka kuzungumza nawe. Rebecca. Rebecca aliita Penina baada ya kumkuta Rebecca amejigubika mashuka mpaka juu. Alimgeuza na kumtizama. We, nini unalia? Manswiti ana mwanamke mwingine. He, ndio ulie hivyo jamani Rebecca. Cheki macho alivyovimba mdogo wangu. Hebu ona hadi umekuwa wa moto. Lakini nini hivi? Nampenda Manswiti dadangu, nampenda sana eti. Siwezi kuvumilia hata nikimwona kasimama na mwanamke. Umefanya eh? Ah ah. Rebecca mmefanya. Bado dada. Hujafanya huko hivi. Siku ukifanya wewe itakuwaje? Maskini mdogo wangu. Kupenda gani huko Rebecca? Manswiti alibaki akichekelea mazungumzo yale. Tena alibonyeza kabisa kitufe cha rekodi. Hebu acha kulia basi. Siwezi sasa, alijibu Rebecca huku akimsogea dada yake na kumkumbatia. Ona mpaka unapandisha homa. Ukoje lakini? Mpigie basi umuulize yuko wapi. Embu simu yangu. Ha! Alishtuka Penina. Nini? Simu ilikuwa hewani. Alijibu Penina na kukata simu. Alicheka Manswiti kisha akainuka na kurusha kitu juu ya meza. Mtraki Aisha ataenda kwa aliyemtuma kuua. Mtraki Aisha ataenda kwa aliyemtuma kuua au alipoficha zana zake baada ya kufanya mauaji. Manswiti, unaenda wapi? Sawa kapteni, unaenda wapi? Kumfuatilia muuaji mwingine tunaye mshuku. Kwa Rebecca, si ndio? Maybe, aliuliza Bettina. Manswiti naye akajibu maybe huku akitabasamu. Una roho mbaya we dada. Una roho mbaya we dada. Yaani Manswiti amesikia kila kitu. Ameshajua kwamba anampenda hata kabla hajanitongoza. Pole, mimi nilichanganyikiwa nilipokuta umejisiliba na manguo manguo bana. Alafu macho yako na sura yako ndio umenichanganya kabisa. Mimi nakwambia atakuja hapa sasa hivi. Rebecca, aliita Mrs. Kikoti. Oh, praise the Lord. Amen, aliitikia Penina. Hakika Mungu ni mkuu, ametuonekania Penina. Mungu amejibu maombi yetu. Rebecca, mbona uko hivyo usoni binti yangu? Achana naye kwanza, ana stress za mapenzi, sio kuumwa. Hebu sema Mungu amejibu kwenye nini? Mapenzi gani tena jamani? Akauliza Mrs. Kikoti. Mama, hebu ongea kwanza, iko cha kwako. Mrs. Kikoti alitoa karatasi na kumuonyesha Penina. Mama, mimi sielewi kwani nasemaje? Rebecca majibu yake ya kansa yametoka. Si alisema turudi baada ya siku mbili? Hamna, mimi nilimuomba aseme hivyo ili nipewe majibu mwenyewe. Sawa, lakini mimi sielewi huu mwandiko. Mdogo wako hana kansa. Mungu ametenda. Kweli? Aliuliza Penina kwa shauku. Ndiyo, daktari amesema nimrudishe tena akamfanyia vipimo zaidi kwa sababu hata yeye hajaamini. Ya, ukiamini basi kila kitu kinawezekana. Rebecca amepona kansa kwa sababu mama yake na Penina waliamini na kumuingiza kwenye maombi, tena maombi yenye kweli ndani yake. Rebecca, mshukuru Mungu kwa jambo hili alilokutendea. Mimi siamini bana, sina kansa imeenda wapi? Alafu Manswiti atakuja sio muda mrefu.
Wacha mimi nikajiandae. Njoo hapa. Mrs. Kikoti alimuita kisha akampigisha magoti mbele yake. Naye alipiga huku akimtaka Penina naye afanye hivyo hivyo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Walishikana mikono na kuanza kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kuwatendea muujiza huo mkubwa. Mansuti aliingia na kuwakuta katika hali ile. Alienda akapiga magoti na yeye pembeni tu ya Rebeka, kisha na yeye alimkamata kiuno na kuanza kuomba kimya kimya. Rebeka alibaki akitabasamu, kwani alipokamatwa yeye alihisi mengine kabisa na wala sio swala la uponyaji. Dakika 10 nyingine zilipita. Mrs. Kikoti alisema amen, kisha akapokea Penina na Mansuiti, huku Rebeka akisema Mansuiti amekuja. Hello, kwa hiyo tuseme Rebeka hajui kuitikia amina au ndo new style ya kujibu kuwa baada ya amen ni Mansuiti? Tukutane katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 7. Ulikuwa nami Malikia kutokea hapa Simulizi Club. Usiache kulike, kushare, kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Naamini hautajutia kutupatia muda wako kusikiliza, kusoma Famuzi. Karibu.